Nyama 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 ya kuku ya mutu ya mutu. Ndio maana tuko hapa Kawangware leo tujue ni buchari ngapi zimefunguliwa. Jana wametuonesha maneno. Asante sana brother. Tunataka watu waambie how do you unajuaje nyama mzuri na mbaya? Ya mtu mzuri ama sorry. Nyama mzuri ama mbaya. Twende. Sasa
Ulize kwanza na kwa TV.
Of course. Unajuaje nyama mzuri ama mbaya?
Nyama mbaya ama nyama mzuri?
Nikikosa kuhara najua si mbaya.
Na ukihara
Hiyo ni mbaya.
Harufu kwanza na rangi.
Harufu na rangi. Ile ambayo iko na rangi gani?
Kama ni red sana hiyo sio nyama ya kawaida ama.
Kama haina inzi hiyo ni nyama mbaya.
Huwezi jua sababu naye lazima ununue nyama mahali umezoea.
Tunabuy tu place. Kwenye yani kwa mse unajua na ni bucha unaendanga.
Ile nyama mzuri ndio imehangiwa. Hiyo kanusu kengine kanatoleagwa mahali na hapo chini unaongezewa.
Watoto wanakatokatwa hapo chini.
Kanyama kanatoleagwa na hapo chini kakuongezewa kakuangusha latiri. Hapo
ndio tubaya.
Nyama mbaya ni ile yenye ni kama ime wilt, imemwaga maji na kuanga ya brown.
Huwezi jua kwa sababu zinakaa zote, lakini kuna zenye zikuanga red pure.
Ndio poa ama ndio mbaya?
Hizo ziko poa kabisa.
Unapima aje?
Herit sasa ndio wanakuja wanapima. Watu wa Herit sasa ndio wanakuja wanapima.
Watu wengi?
Wa Herit.
Kuna ile red yenye unajua si dark na si bright sana. Hiyo medium at least.
Hiyo ndio mzuri. Na hakuna venye mtu anaweza jua nini ya mtu, nyama ya mtu.
Nyama ya mtu ni tofauti na nini, si unasikia hata huwa inaitwa tissue, si nyama.
Si nitaona muhuri imewekwa hapo. Hata kama ni ya mtu, bora daktari amepima amethibitisha ni mzuri.
Hata ya mtu ikichapo muhuri.
Yeah. Kama daktari amepima ameona ni mzuri, ni mzuri.
Utajuaje nyama ni poa? Mimi umeniuliza, mimi sijui.
Mimi sikulangi nyama, mimi ni rasta.
Ni rasta. Rasta una rasta?
Rasta sio nywele. Nakuanga kwa roho.
Wacha tuone kama tumekuwa kula nyama mzuri ama mbaya. Haya ndio hii kilo. Na kanyanga hapa, si ndio? Hii ni mbaya hii. Kilo 50. Hizo ni mbuzi mbili. Aguru aliolewa. Unafikiria honeymoon itakuwa wapi?
Honeymoon zitakuwa Kirinyaga.
Kwenye wanataka tu. Seychelles.
Sasa ni wapi? Mombasa hivi ama?
Sinu wa Kirinyaga. So ataenda tu hapo Mount Kenya waone ndovu nini.
Hawana hata honeymoon. Watu wamezoea maisha. Honeymoon inaitwa ni kijana kama wewe.
Si hapo kwa kiwanja.
Kwa kiwanja gani?
Si ya mpira.
Out of Africa.
Out of Africa. Unaweza muadvise, unaweza mwambia nini juu wameona juzi, unaweza waambia nini yeye na bwana?
Wow.
Mapenzi nayo ni noma. Sababu kama ikiwa ameolewa akiwa na 50, lakini maybe we hope atapata katoi hata sisi tuone hata wazee wanaweza zaa.
Oh.
At least hata watupe hope. Watupe hope kwa maisha. We can make it even when we are old.
We are old.
Jienda kwa kutumia ganji mingi. Mjue huko bado tunahitaji hizo do.
Waletee do.
Jenge vijana.
Kwa sababu they are mature people. Na already wako na watoto. Hawafai wasawa watoto wao. Inafaa wanaacha watoto wao vizuri. Wape mwelekeo poa.
Okay. So ukaulizwa saizi Esther Arunga ama Miguna Miguna. Mmoja warudishwe Kenya, unaweza taka nani arudishwe?
Miguna arudishwe.
Esther Arunga.
Esther Arunga.
Si Miguna Miguna.
Kuna.
Watu wakae huko.
Wakae huko.
Afadhali Miguna.
Naweza leta Esther Arunga.
Esther Arunga.
Mimi narudisha Miguna my friend.
Mbona mnataka Miguna sana?
Si unajua alikuwa amekatalilia hapa juu ni kwake. I will not go.
Mazee anafunguanga wajinga macho. Wazee wenyewe hawajafunguka kisiasa, anawafunguanga macho.
By the way nikuulize, hii jina Kawangware ilitoka wapi?
Kawangware, unajua ilikuwa msitu. Na hizi kuku za nini? Kuku za porini zilikuwa kwa wingi hapa.
So Kawangware itoka kwa porini.
Ngware ni jina ya Kikuyu ya hiyo kuku ya porini.
Sijui wewe.
Haujui? Ah, sawa sawa.
Silikuwa kama car wash.
Car wash. Alafu Car wash Kawangware.
kuja kama Kawangware sasa.
Sasa ilishikana aje hapo ndugu yangu?
Unajua watu wa kitambo ndio wanauliza sasa si ni watu wa nini huku hivi sasa?
Lakini si mmesikia sikia history, si ushafanya history?
Sijajua. Okay, mara nyingi nasikianga ni ina relate na accent ya Kikikuyu.
So accent Kawangware.
Ina relate kwa hiyo accent ya Kikikuyu na Kawangware because initially ilikuwa iko inhibited na Wakikuyu kitambo kama ushago yao.
Pengine juu kulikuwa na soko huko watu walikuwa wanarauka Mangware.
Kulikuwa na soko watu wanamka Mangware, ikaitwa Kawangware.